Bwana, nakuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari Boss Lady. Tunafahamu leo ni Jumatatu, mwanzo kabisa wa wiki, na Zari Boss Lady bwana, kama kawaida yake, kila Jumatatu waga anaandika jumbe mbalimbali za kufungua wiki. Anawaombea mashabiki zake wakawe na wiki njema na nini. So ni mtu wa hivyo, ameshazoea hivyo, ni tabia yake hiyo. Unaona bwana. Kwa hiyo kaweza pia kuposti video akiwa pia na mpenzi wake wana enjoy. Maisha ni burudani. Kwa maana yake yule mrembo ambaye alikuwa anaitwa, anajulikana kwa jina la nani? Nimemsahau, yule ambaye alikuja na kuanza kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zari bwana kamuibia mume. Kwamba huyu Shakibu alikuwa ni mume wake na waliweza mpaka kufunga ndoa kabisa na cheti cha ndoa akaonesha, lakini Shakibu aliondoka nyumbani bila hata kuaga. Mwisho wa siku mwanamke yule anakuja tu kushangaa Shakibu yuko na Zari Boss Lady. Kwa analalamika, anasema huyu ni mume wangu wa ndoa na hajawahi kunipa talaka na mimi ni mke wake kabisa halali wa ndoa. Ndoa tena ya kidini kabisa, sio ya serikalini. Alafu leo anaonekana yuko na Zari Boss Lady. Zari Boss Lady akaja akajibu hizo tuhuma kwa kusema huyu mtu bwana anatafuta tu attention, anatafuta kiki, anatafuta umaarufu kupitia mimi. Sio kweli. Na Shakibu hajawahi kuwa mume wake. Mtu anasema Shakibu bwana ana nini? Inawezekana anawagusa hawa wanawake pale ambapo watu wengine walishindwa kuwagusa. Alafu Zari Boss Lady pia akaja akaandika jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram. Huyu hapa ujumbe wa kwanza unasema maombi ya wiki. Anasema wiki nyingine imeanza, wiki nyingine imeanza. Anasema basi plani zetu zote ziwe tuziweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba abariki, Mwenyezi Mungu abariki kazi za kila mmoja wetu. Mwenyezi Mungu aweze kutuguide, fikira zetu ziweze kufocus zaidi kwenye vitu ambavyo ni chanya, kwenye kila situation ambayo tunakutana nayo. Mwenyezi Mungu atuguide pia lips zetu, yani vinywa vyetu visiweze kumhurt au kumuumiza mtu yoyote. Mwenyezi Mungu pia atuguide mikono yetu iweze kufanya vitu ambavyo ni right pekee. Mwenyezi Mungu pia atuguide miguu yetu iweze kupiga. Iweze kupiga. Okay, sawa. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu aweze kutuguide miguu yetu ambayo inatusaidia katika kutembea kwetu, isiweze kuaffectika au isiweze kudhurika, isiweze kukosa nguvu. Anasema kwamba maombi haya yakawe na baraka. Haya bwana. Lakini pia kuna ujumbe mwingine pia ambao kaweza kuposti, anasema kwamba dear God, anasema tafadhali wabariki wale wote ni wapendao. Bariki marafiki zangu. Bariki huyu mtu anayesoma huu ujumbe pamoja na mimi mwenyewe. Tukawe na wiki yenye mafanikio. Anasema Mungu, tunaomba uwe nasi, tunaomba utuguide au tuongoze, tunaomba utulinde, tu protect. Lakini pia tunaomba utupe nguvu ya kuweza kufanya vitu vyetu vikawa sawa. Anasema please, tunaomba utoe zile misukosuko na utupe imani, peace. Tunasema kwamba utupe faith, peace and hope, yani imani, upendo na matumaini, au sio? Anasema kwamba Mwenyezi Mungu kuwa na sisi na uishi ndani ya mioyo yetu. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa na sisi na kuishi ndani ya mioyo yetu. New wiki player, kwamba bwana hayo ni maombi ya wiki mpya. Lakini pia akaja tena akaposti hapa ujumbe mwingine, anasema kwamba oh Mwenyezi Mungu, tufanye sisi tuwe miongoni mwa watu waliofanikiwa. Oh Mwenyezi Mungu, Tufanye sisi tuwe miongoni mwa watu waliofanikiwa. Lakini pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema pia kwamba mafanikio yangu sio kwa nguvu zangu, lakini ni kutokana na upendo wa Mwenyezi Mungu au matakwa ya Mwenyezi Mungu. Anasema kwake yeye ndo anategemea na kwake ndipo nitakaporudi. Na bwana, huo ni ujumbe ambao pia Zazi Boss Lady kaweza kuposti. Anasema success, ufunguo wa maisha, ufunguo wa maisha yake ni Mwenyezi Mungu, na sio yeye peke yake. Anasema kwake ndiye anapotegemea, lakini pia ndipo atakaporudi. Haya bwana, hizo ni jumbe mbalimbali ambazo Zazi Boss Lady kaweza kuziposti, kushare na mashabiki zake ambao wanawapenda, anawaombea wakawe na wiki njema, pate mafanikio, wakawe miongoni mwa watu waliofanikiwa. Mwenyezi Mungu awabariki wapendwa wao, awabariki marafiki zao, awabariki ndugu zao na watu kadha wa kadha, pate kufanikiwa. Hapa huyu akaja akasema kwamba Zazi Boss Lady tunakupenda sana. Zazi Boss Lady tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda sana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema love is a beautiful thing. Mnapendeza sana ukiwa wewe pamoja na mwenzako. Yakaja akasema hakikisha unamzalia huyo dogo na kuaminia sana kwenye uzazi uko poa. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.